Vipi shoga yangu?
Za asubuhi.
Nzuri, umeamkaje?
Kwema. Salama mzima.
Mzima, mimi ndo natoka.
Karibu kwanza nikwambie kitu. Na kama ubuyu fulani hivi.
Asa usiniweke sana maana nishachelewa.
Siku najua unaweka kazini, naomba uje mara moja tuongee. Nilikuwa nataka nikwambie kitu kimoja.
Mhm.
Huyo mume unaishi naye humo ndani, yaani ukinyanyua mguu tu kutoka, kuna mtu anaingia.
Mhm.
Ilo unalijua? Tena bora ingekuwa labda mara moja au mara mbili. Kila siku, yaani unavyonyanyua mguu tu wewe hapo, hata nahisi kwenye gari hujapanda, mwanamke anaingia. Nikasema hili jambo limenikaa hapa, nitakwambia, nitakwambia. Naogopa kuingilia mambo ya watu, lakini imebidi tu niseme. Yaani ukinyanyua, yaani wewe mguu tu ukitoka, yeye huyu hapa. Hata nusu saa pia haifiki.
Kwa shoga yangu, unataka kuniambia ulioniambia na ina ukweli wowote na una uhakika nayo?
Yaani mimi ningekuwa sina uhakika, hata nisingekuchelewesha kazini. Ningekuacha uwahi huko kazini, lakini mimi nina uhakika 100%. Wewe kama uamini, naomba nikufiche. Yaani muda si mrefu hapa mtu anapita. Yaani dakika 10 nyingi. Njoo hapa.
Wapi sasa?
Hapa njoo. Yaani inabidi usubirie dakika 10 tu anakuwa kishafika. Yaani huyo dada au
No, nimeshaona.
umeshaona? Okay, inabidi sasa tuwafuate.
Yaani sasa
Jamani makubwa.